Hey, Mwandagasi.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Vipi huko bana? Nasikia wewe unataka kukimbia nchi. Ah, sio wewe. Nani huyu? Zelensky.
Mimi Mwakilembe nikimbie nchi niende wapi? Nimemkosea nini Mwenyezi Mungu?
Niambia nimekosea bwana. Wewe ni Mtanzania sasa mkuu anataka kukimbia nchi aende wapi?
Zelensky, mambo ni magumu.
Kumbe ni Zelensky. Eh.
Mambo ni magumu. Na siku zote wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Eh.
Lakini Mwakilembe, unapokuwa kwa mfano ukiangalia amefukuza maafisa usalama, amefukuza wa kutosha, sawa.
Mhm.
Mawaziri zaidi ya 10 anafukuza tangu vita vianze, wa kutosha, sawa.
Eh.
Makamanda jeshini ambao amemgomea pia amefukuza wa kutosha, sawa.
Mm. Mm.
Viongozi wa kawaida wa kisiasa amefukuza wa kutosha, amekamata ameweka ndani, sawa. Viongozi wa kidini amefukuza wa kutosha, amekamata ameweka ndani, sawa. Wananchi wa kawaida tu amekamata ameweka ndani, sawa. Sasa na wengine wengi wamewapiga risasi.
Mm.
Mwakilembe, ukifanya hivyo
Mm. Ndio.
unakuja ule msemo wa kwamba anayefukuza
Eh.
atafukuzwa tu na yeye. Ukizoea kufukuza fukuza sana na wewe utafukuzwa.
Ipo siku moja. Eh.
Maana ni kwamba ni hivi, wasiwasi wangu ni kwamba uzoefu unaonyesha kwamba unapokuwa umeingia kwenye migogoro na maafisa usalama ama na viongozi wa juu jeshini, mara nyingi ni wazi kwamba uwezekano wa wewe kupinduliwa ama kuuawa ni upo mlangoni kwako.
Mm. Ndio. Eh. Mm.
Sio kama tunamtabiria afukuzwe ama aondoke,
Kweli. Eh.
maana huko Bahamuti ndio kumeleta kimbembe. Bahamuti imeondoka na watu, na hao ni Wagner.
Eh. Wagner Group hii.
Wagner wanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa kuliko hata wanajeshi wa Urusi.
Ndio.
Wale sio wametoka sehemu tofauti tofauti, Chechnya huko,
Mhm.
wametoka huko, wengine Kosovo huko, Belarusi huko, wengine maeneo tofauti tofauti. Na ndio maana Marekani, Umoja wa Ulaya umeongezea vikwazo Irani,
Eh.
kwamba Irani ndio inampa kiburi, Irani inampa nguvu Urusi.
Okay.
Sasa kwani Irani ikipa nguvu Urusi, mbona mataifa zaidi ya 50 wanampa msaada Ukraine?
Wanampa nguvu huko. Eh.
Kuna shida gani hapo?
Eh.
Kataifa kamoja tu Irani wamempa msaada nani? Urusi.
Ndio.
Nyie mko 60. Shida ni nini Mwakilembe?
Eh, jinga.
Shida ni nini? Haya, angalia pia vile Mwakilembe, sawa?
Mhm.
Huyu Zelensky mbali na kwamba anafukuza watu, sawa, yeye mwenyewe ana kashfa nzito, pesa hazionekani zinakwenda wapi.
Eh. Mhm.
Sasa hivi yupo nitapambana na rushwa, hela zinatoka Marekani zinaingia wapi?
Eh.
Yuko nitakomana, tunasema hivi, haya, yeye aamue moja. Aamue moja Zelensky ya kwamba akomae na rushwa ama akomae na Putin.
Eh.
Kwa hiyo uzoefu ni kwamba huenda siku za usoni Zelensky akaja akakimbia nchi. Asipokuwa makini yeye na Marekani na Umoja wa Ulaya, huenda akaja akakimbia nchi.
Okay. Mm. Nchi.
Huenda akakimbia nchi ama akajiuzuru.
Mhm.
Japo yeye ni Myahudi wa michongo, aliyomaliza akalindwa, hii pindua pindua, fukuza watu, fukuza viongozi wa kidini, kamata weka na nini, huenda baadaye muda si mrefu yakaja yakamtokea puani.
Aha.
Anguko lake Zelensky liko mlangoni kwake Mwakilembe.
Ndio.
Yaani kuanguka kwa Zelensky ni mlangoni kwake. Asimtafute mchawi. Na ndani na unajua Mwakilembe kama nilivyokuambia, mnapokuwa mmegawanyika katika kama taifa hamwezi songa mbele.
Eh. Aha.
Bahamuti kule ameambiwa, Bahamuti kule ondoa vikosi.
Ndio.
Ondoa vikosi Bahamuti, hakuna namna tutatoboa pale, ondoa vikosi. Wamemshauri, kawafukuza wanaomshauri.
Na huo ushauri pia hata Marekani pia alimpa huo ushauri.
Makamanda amemwambia hivi, kuna moja ya kamandi kule Bahamuti imegoma kufanya kazi.
Mm. Tena.
Umegoma. Kuna moja ya kamandi kule Mmoja wa vikosi kamanda amesema hapana, hatuwezi endelea sisi.
Maana ni kujiua.
Wasubiri tamko kwamba ondokeni huko, kwa sababu huko ni kujitoa kafara.
Mm.
Sasa changamoto ni kwamba huenda Zelensky siku za usoni aidha akajiuzuru au bunge likapiga kura kutokuwa na imani naye, au jeshi likampindua yeye mwenyewe, au yeye akubali kukimbia nchi.
Mhm.
Huyo ndo Vladimir Putin. Putin ana majasusi wa kutosha ndani ya Ukraine.
Mbabe wa kuji.
Ile Ukraine Putin anaifahamu, kuna majasusi wa kutosha ndani ya Ukraine.
Mm.
Eti juzi Zelensky juzi alikuwa anaongea hata anajifanya hajui Kirusi.
Huyu Zelensky.
Alikuwa anajua yeye, anajifanya yeye Kirusi hajui eti.
Sasa yule si comedian nimesahau.
Anajifanya eti anaita anaongea baadhi ya maneno anajifanya eti hajui Kirusi.
Si comedian.
Sasa hujui Kirusi wapi wakati wewe hakuna rais lazima ujue Kirusi? Kwenye kampeni zake 2018 alikuwa anaongea Kirusi na Kiukraine. Eti leo hii hajui Kirusi. Zelensky anaongea lugha mbili kwa ufasaha zaidi, Kirusi na Kiukraine.
Eh.
Volodymyr Zelensky ni Kirusi hicho.
Uh-huh.
Eti leo anasema leo hii yeye hajui Kirusi. Sasa mambo yako shingoni mwa Kilembe, ameliamsha dude, hali ni mbaya, uchumi umekufa, mawaziri kujiuzulu, rushwa imetatamaa nchini Ukraine.
Okay. Mm.
Basi ni kwamba yeye mwenyewe yupo hatarini, aidha kujiuzulu ama kulazimishwa ama kupigiwa kura ama swala jambo lolote lile huenda linaweza kutokea muda wowote ule kwa sasa kwa Zelensky.
Eh. Mhm.
Mwakilembe hali ni mbaya sana. Sisi tumuombe au tufanyeje?
Kuna watu wa kuwaombea, kwani huyo usimwombee mkuu.
Tumuombe au tufanyeje?
Huyo ni wa kumwacha apambane na hali yake.
Asi Myahudi yule Mwakilembe?
Myahudi.
Au sio Myahudi? Si nimesema yaombeni taifa la Israeli, mtabarikiwa.
So, sasa mimi na mimi naomba nikuulize swali. Putin ameanza msako wa kuwasaka mashoga huko Urusi, nyumba kwa nyumba.
Sasa. Yaani Mwakilembe.
Huyo ni Putin. Na juzi hapa alisaini sheria ya kuwa ushoga ni marufuku nchini Urusi. Sawa? Haya, twende huko kwenye taifa teule hilo Israeli lenyewe. Kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia Tel Aviv, Israeli.
Aya.
Lakini juzi hapa kuna taarifa imetoka kuwa spika wa bunge la Israeli ni shoga.
Aya.
Sasa ukiniambia mimi kuwa Israeli ni taifa teule, nitakukatalia, nitaona taifa teule ni Urusi, kwa sababu Israeli ya sasa inachokifanya ni tofauti na maandiko yanachokisema.
Aya, aya, aya. Aya.
Sasa huyu wewe mwenyewe unasemaga huyu Myahudi wa michongo. Kwa hiyo hata wale na wao ni Wayahudi wa michongo michongo hivyo hivyo.
Aya. Liombeni taifa la Israeli mtabarikiwa.
Na swali linakuja wakati wewe unaliombea muda huo, yani wewe umefunga umeacha kazi unaliombea, wao Waisraeli wenyewe unaowaombea wanakuwa wanafanya kitu gani?
Mwakilembe ni hatari. Sasa Mwakilembe, tukiachana na mambo kama hayo yote, huo msako ambao unaenda huko Urusi unaambiwa sio msako wa nchi hii. Putin amesema kwamba hatupigani tu vita Ukraine, tunapigana pia na maadili ya hovyo ya magharibi nchini Urusi.
Mhm.
Ni msako ambao ni sio wa kawaida, unaambiwa wamekimbia wakutoa, wamekimbilia Ulaya. Mashoga wamekimbilia Ulaya. Nako Ulaya ni fukuto, maandamano kila kukicha. Sasa Mwakilembe amesema hivi, kitu cha maudhui yoyote, iwe ni movie, iwe ni nini, maudhui yoyote yenye ushoga, ukishikwa Mwakilembe, ukishikwa
Mhm.
Mwakilembe, hata mimi ninavyoongea na wewe hapa kuhusu ushoga, ningekuwa niko Urusi tungeshakamata. Kwa sababu haturuhusi kuyazungumzia hata popote pale.
Yaani iwe kwa wema iwe kwa ubaya.
Haruhusi kuzungumza. Tunadili na wale jamaa in perpendicular, kwa maana kwamba tunadili nao vitani, kwenye uchumi, kwenye siasa, kwenye mambo ya ushoga pia tunadili nao.
Utamaduni na nini?
Amesema kwamba Putin na kwamba ni vita dhidi ya maadili ya Urusi.
Ndio.
Mataifa mengi yanaangamia kwa sababu hayana maadili.
Mhm.
Mwakilembe, hali ni mbaya sana.
Nimekusikia kwamba vifaru vinaenda, apeleke vifaru tu.
Yeah.
Bwana mmoja, kwani Urusi anaogopa? Urusi haogopi vifaru, wapeleke tu vifaru vyao. Si vitapigwa tu.
Ndio.
Sasa vifaru vya Ujerumani ndio vimtishie Urusi.
Marekani amepeleka masilaha na silaha, peleka peleka peleka, ndio useme Ujerumani.
Marekani kapeleka madude. Madude makubwa. Mahaimasi huko. Kapeleka kila aina ya vifaru, kila aina ya silaha kapeleka.
Hapa
Sasa wewe ndio mtishie Urusi na vifaru vya Ujerumani jamani.
hapo
Sasa Urusi amuogope Mjerumani kwa lipi?
ndio shida.
Yaani umtishie Urusi kwa vifaru vya Uingereza? Si vitapigwa tu, vinapigwa kama Kivu inapigwa, sembuse nani, sembuse vifaru.
Ndio hapo watu wanashindwa kuelewa hivi.
Wapeleke tu, ndani ya mwezi mmoja utasikia vimeisha vyote. Nimesema hivi, wapeleke tu, ndani ya mwezi mmoja utasikia vimeisha vyote. Vyote vitakuwa vimeisha.
Ndio.
Mwakilembe, vita ni vita, na nikwambia mwanzo kabisa wamelikoroga.
Mhm.
Amewagawa wazungu Umoja wa Ulaya.
Ndio.
NATO hawaelewani.
Mm.
Marekani hawaelewani. Ndani ya Ukraine hawaelewani.
Mm.
Mpaka hapo tumeshasema kwamba Urusi ameshashinda vita.
Kweli.
Ameshashinda vita mpaka sasa.
Vita.
Bakhmut ndo sehemu pekee iliyobakia.
Mm.
Bakhmut ikiwa chini ya vikosi vya Urusi, habari imeisha.
Mhm.
Bakhmut ikiwa chini ya vikosi vya Urusi, Mwakilembe, habari imekwisha. Hakuna vita tena. Cha msingi Zelensky alinde kile alicho nacho, akubali mazungumzo. Nje hapo Urusi anachukua maeneo mengine.
Kabisa.
Mwakilembe wanasema kwamba mengi ni mengineyo. Mwakilembe,
Mm.
mimi niishie hapo.
Sawa sawa.
Ugomvi wako tu wewe na majirani zako usimamishe wapita njia.
Mm.
Moroko amenichekesha sana. Moroko amenishangaza eti kwamba vifaru vyake ambavyo viko nchini Ukraine vilienda kwa ajili ya matengenezo barani Ulaya, au mafundi wangewaita Moroko.
Huyo amelikoroga alinywe.
Amelikoroga vibaya, amelikoroga vibaya.
Vibaya.
Mwakilembe, kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni.
Mhm.
Kitabu hichi ni bei ya binti na mwana Mwafrika.
Mm.
Na kitabu chako pia Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni.